Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu usajili wa Clement Mzize wa Yanga ambaye sasa anachezea timu ya taifa ya Tanzania, na katika michuano hii ya Chani mchezaji ambaye amefanya vizuri hasa kwenye mchezo ule, mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso, mchezo wa ufunguzi ambao Tanzania tuliibuka kinara kwa ushindi wa mabao 2-0. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwandishi na mchambuzi wa masuala ya michezo Hans Rafael ameandika taarifa kumuhusu Clement Mzize, akiwa ameandika ya kwamba Yanga amekubali kumuuza mshambuliaji wao Clement Mzize, ambako taarifa ya Hans inasomeka ya kwamba breaking, Yanga wamekubali dola 900,000 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni 246 laki tatu elfu hamsini na tisa mia mbili kumi na mbili kumuuza Mzize kwenye klabu ya AL Sadd ya kule nchini Qatar. Yanga wamekubali kumuuza Mzize, ila wasimamizi wa mchezaji wanataka mshahara wa dola 50,000 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 124 laki saba elfu tisini na saba mia saba thelathini na nne kwa fedha ya Tanzania, ambazo fedha hizo anatakiwa alipo mchezaji kama mshahara wake wa mwezi mmoja. Kwa hiyo ni mkwanja mrefu kwa namna yake. Kwa hiyo timu ambayo Clement Mzize anatajwa kwenda, timu ya AL Sadd, wako tayari kutoa mshahara wa dola 30,000 ambazo ni sawa na shilingi elfu sabini, ambazo ni sawa na shilingi milioni 75 laki mbili elfu hamsini na sita mia tatu themanini kwa mwezi, ambako mchezaji huyo anazozitaka ili aweze kulipwa kama mshahara wake wa kila mwezi. Kwa hiyo dili la Mzize linakwamishwa na wasimamizi wake ambao wanamsimamia mchezaji huyo. Lakini kwa upande wa Yanga wao tayari wako vizuri kupokea fedha hizo. Hizo ni taarifa ambazo ameziandika mchambuzi wa soka Bwana Hans Rafael. Kwa hiyo ni mchambuzi ambaye amekuwa mkiaminika kwenye taarifa zake za michezo.